Nurdini Sijaona, ni mfanyabiashara ndogo ndogo katika soko la stendi kuu Newala mjini. Kwanza nashukuru kwa kupata fursa ya kikao hiki adhimu, kikao ambacho kinajadili mustakabali wa maendeleo ya wilaya yetu. Binafsi, changamoto kubwa ya kwanza ninayoiona inayodumaza maendeleo katika wilaya yetu ni Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na Mheshimiwa Mkurugenzi wa Halmashauri ya Mji. Nyinyi ndiyo chanzo cha kwanza cha kudumaza biashara katika mji wetu. Na si tu kwamba mnadumaza hali ya biashara, lakini pia mnadumaza hali ya mapato ya halmashauri ya mji wetu. Ndugu zanguni, kama tunahitaji kutoka hatua moja na kwenda hatua nyingine, ni lazima tuelezane ukweli. Lakini si tu kuelezana ukweli, lazima pia tuukubali ukweli. Lakini mwisho ni lazima tutekeleze ule ukweli, tuufanyie kazi. Ndugu zanguni, unavyoiona bahari yoyote duniani imejaa maji, si kwamba yale maji yametoka chini chemchemi. Yale maji yametoka kwenye mito midogo midogo mbalimbali, na inawezekana hata maji yanayotiririka katika paa za nyumba yetu kuwa yanasaidia kujaza bahari. Ndugu zanguni, tunapozungumzia hali ya biashara, hatumwangalii mfanyabiashara ambaye anamiliki mabilioni ya pesa. Tunaanza kumwangalia mfanyabiashara aliye chini, anayeuza nyanya na matunda na mboga mboga. Kama tunajadili maendeleo, maendeleo hayaanzi juu. Maendeleo huwa yanaanza chini, alafu yanaenda hatua kwa hatua, hatua kwa hatua mpaka tunafika juu. Ndugu zanguni, miaka mitatu, nitatoa mfano ulio hai. Miaka mitatu iliyopita, mkurugenzi wa halmashauri ya mji Newala aliagiza kuvunjwa kwa mabanda pale soko la stendi. Tulivyokaa baadaye, baada ya kuvunjwa yale mabanda, tena yale mabanda yalivunjwa usiku, baadhi ya mali za wafanyabiashara, kwa sababu walivunja mgambo, baadhi ya mali za wafanyabiashara au bati, mbao ilipotea. Tulivyokaa na afisa biashara kuelezana kwa nini mabanda yamevunjwa na mustakabali ukoje, wanaambiwa kwamba haya mabanda yamevunjwa, kwanza mengi yalikuwa hayana biashara, lakini pia mabanda yalijengwa kienyeji. Kwa hiyo hapa utakuja mchoro uliokuwa sawasawa kwa mabanda, kujenga mabanda ya kisasa yaliyokuwa mazuri, ili wafanyabiashara waweze kufanya biashara katika hali iliyokuwa nzuri. Wafanyabiashara wetu wa ustaarabu na ungwana tukakubali hilo, lakini miaka mitatu imepita, hakuna mchoro, hakuna chochote kinachoendelea. Sasa niwaambie tu kitu kimoja, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lile soko lilikuwa na mabanda, vizimba vya mabanda 285. 285 kwa ushuru wa halmashauri wa shilingi 200 kwa mwezi ni shilingi 6,000. Kwa mabanda haya 285 nadhani ni takriban milioni 1,710,000 kwa mwezi. Kwa mwaka ni shilingi milioni 20,520,000. Haya ni mapato makubwa katika halmashauri yetu. Haya ni mapato makubwa katika halmashauri yetu, lakini mapato haya yanapotea kwa sababu hakuna dhamira ya dhati. Kwa hiyo ninapozungumza kwanza mkurugenzi kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi, ni kwamba dhamira ya dhati ya kuwatoa watu chini kwenda juu haipo. Inawezekana tukawa tunazungumza mdomoni kwamba tunahitaji maendeleo, tunahitaji nini, lakini dhamira lazima iwepo, dhamira ya dhati. Na dhamira hii ya dhati lazima ianzie chini. Nashukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya umetaja hapa kwamba huwa unajisikia faraja kwamba unapokuta huko sokoni mabanda yamefungwa, maduka yamefungwa, huwa unaenda stendi. Hebu nikuulize Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mazingira yale yaliyoko ule mtaa wa stendi, mvua ikinyesha matope yamejaa, watu wako barabarani hovyo, yale ni mazingira yaliyo sawa sawa?
Serikali yenye viongozi wanaojali utu na ustaarabu na maendeleo ya wananchi, unaweza kuacha wananchi katika mazingira yao? Hebu angalieni wale wauza samaki, ndugu zanguni, wako barabarani, magari yanapita pale, wale samaki wako wazi, magari yanapita, bodaboda wanapita, ni vumbi tu, ile vumbi inaingia kwenye samaki. Na watu wengine huwa wanapika tu chakula, anapika ugali wake, anaenda kununua wale samaki, anakula moja kwa moja, sasa anapata maradhi. Akipata maradhi anatumia gharama kujitibia, anasonga mbele, anarudi nyuma. Kwa hiyo niwaambie tu ndugu zangu kwamba lengo kama tunapozungumza kwamba tunahitaji maendeleo, lazima tuwe na dhamira ya dhati, na dhamira hii ya dhati inaanzia chini. Mwisho tu nikuombe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama itakupendeza, ukishamaliza kikao hiki tuongozane ukaangalie hali ya eneo lile la stendi. Wewe unapita juu juu tu, unapita barabarani, unapita juu juu. Lile eneo ambalo limevunjwa wale mabanda sasa hivi kimegeuka dampo, takataka, vinyesi vimetapakaa, inaathiri hata wale wafanyabiashara walioko huko barabarani kwa sababu ni karibu. Kwa hiyo nakuomba ikikupendeza ukaangalie, ili kama una dhamira ya dhati tuanze na hili. Naomba kuwasilisha na